Na namna serikali imeanza kuchukulia serious majambo mazima ambayo huwa yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingi huwa vinatokea, wasanii kushambuliana, wasanii kutoleana maneno ya kashfa, wasanii kuharibiana CV kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kupitia hii kesi ya Baba Levo na Wakazi ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, nimepata kusikia taarifa ambayo imetoka kutoka mahakama. Yaani mahakama imefanya uamuzi kwa kesi ya mitandao ya kijamii, kesi ambayo mtu mmoja amekwenda kumchafua ama kumtolea kashfa mtu mwingine kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kupitia taarifa hii ya Baba Levo na Wakazi, mahakama imetoa taarifa, matamko rasmi kutokana na kesi hii. Sasa hebu sikiliza hii taarifa kuhusu Baba Levo na Wakazi. Baba Levo ameamua kufika mahakamani kamshtaki Wakazi na Wakazi anatakiwa kulipa shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa kumchafua tu Baba Levo. Sasa hebu tusikilize hii alafu niambie kitu gani kipo sawa au kitu gani hakipo sawa.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwamuru rapa Webiro Wasira maarufu kama Wakazi kumlipa shilingi milioni 100 msanii na mbunge wa Kigoma Mjini Clayton Revocatus Chiponda maarufu kama Baba Levo baada ya kubainika kuwa alisambaza taarifa za uongo na za kashfa dhidi yake. So mahakama ikaamuru hivyo. Katika hukumu iliyotolewa Ijumaa hii ya Machi 13, 2026, mahakama iliamua kwa taarifa zilizotolewa na Wakazi zilikuwa za uongo, za kudhalilisha na zilizoharibu sifa ya Baba Levo hasa katika shughuli zake za biashara na muziki ndani na nje ya Tanzania. Mahakama ilisema taarifa hizo zilishusha hadhi na heshima ya mlalamikaji katika jamii na hivyo kustahili fidia. Mbali na kumtaka Wakazi kumlipa Baba Levo shilingi milioni 100 kama fidia, mahakama pia iliamuru hivi: Wakazi aombe radhi hadharani kwa Baba Levo kupitia vyombo vile vile alivyovitumia kusambaza taarifa hizo, kuondoa na kukanusha taarifa hizo katika tovuti, mitandao ya kijamii, blogu, magazeti na YouTube, lakini pia kulipa gharama za kesi. Aidha, mahakama ilitoa amri ya kuhudumu, permanent injunction, inayomzuia Wakazi pamoja na watu wake au yeyote anayefanya kazi kwa niaba yake kusambaza tena taarifa za kashfa dhidi ya Baba Levo. Mahakama pia imeelekeza kuwa kiasi cha fedha kitakacholipwa kitalipwa pamoja na riba ya asilimia 7 kwa mwaka kuanzia tarehe ya hukumu hadi malipo yatakapokamilika. Katika madai yake, Baba Levo alikuwa ameomba mahakama imlipe shilingi bilioni 5 kama fidia kwa uharibifu wa sifa yake pamoja na shilingi bilioni 1 kama fidia ya madhara ya kisaikolojia. Hata hivyo, mahakama iliamua kutofidia shilingi milioni 100 pamoja na amri za kuomba radhi na kufuta taarifa zilizochapishwa. Uamuzi huo unaonekana kuwa sehemu ya mwenendo unaoongezeka nchini Tanzania ambapo kesi za kashfa zinazotokana na taarifa za mitandao ya kijamii na majukwaa ya mitandao zinaanza kushughulikiwa zaidi mahakamani. Mahakama ilisisitiza kuwa mtu yeyote anayesambaza taarifa zinazodhuru sifa ya mwingine anaweza kuwajibishwa kisheria iwapo taarifa hizo zitathibitika kuwa za uongo.
Hivi hii inakwenda kutengeneza respect ama inakwenda kutengeneza hofu mitandaoni? Kwa sababu kuna watu wengi ambao huwa wanashambulia kampuni, wanashambulia watu binafsi, kuna watu wanashambulia public figures, watu ambao wana majina makubwa, wana wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, wakiamini ya kwamba dukuduku wanapolitoa basi ndipo ambapo mtu huyu anakwenda kurekebishwa. Kwa hiyo mwingine huwa anatoa taarifa ambayo haina ukweli, lakini taarifa hizi ambazo watu huwa wanazitengeneza huwa zinaibua taharuki, na ndio kitu ambacho mahakama imekwenda kuchukulia serious sana. Watu wengi huwa wanachukulia poa, anaingia kwenye akaunti ya mtu anamuongelea vyovyote anavyoweza, anavyodhani kwamba akifanya hivi basi anaweza yeye mwenyewe kupata maarufu ama kuongelewa katika media za Tanzania hapa. Sasa hili limemkuta Wakazi. Baba Levo alikuwa anahitaji bilioni 5 alipwe plus na bilioni 1, lakini mahakama ikasema hapana, bilioni 5 hizo ni nyingi, milioni 100 aitoe, lakini pia kuna vitu vingine vitakuwa vinamfanya Wakazi asifanye shughuli zake kama kawaida, kwa sababu milioni 100 kuitoa sasa hivi ni ngumu sana. Sasa kwa upande mwingine, watu wengine pia nimekuta wakizungumzia hili swala wakisema kwamba Baba Levo amelichukulia swala serious sana, wengine wakisema kwamba je, hili swala la Baba Levo alivyofanyiwa yeye, akifanyiwa mtu mwingine ambaye hana umaarufu anaweza kumsuu mtu ambaye amemchafua?
Kwa sababu leo tunamwongelea Baba Levo ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini, atafanyiwa mtu ambaye yuko Mabwepande au mtu ambaye yuko Vingunguti, mwingine yuko Tabata, mwingine yuko Manzese, atafanyiwa labda atajibiwa na msanii fulani ambaye ni mkubwa. Je, anaweza kwenda kumsuu huyo mtu? Atalipwa fidia shilingi ngapi? So unaweza kutengeneza matabaka kwenye mitandao ya kijamii, tutapoteza ile ladha ya mitandao ya kijamii, maraha ya mitandao ya kijamii, ile kujibishana, kuchat na nini hivyo, kumsema mtu inaweza ikapotea kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa upande wangu mimi nahisi inaweza ikawa hivyo. Kwa upande wako nahisi inaweza kwa Baba Levo amepatia ama kuna namna amepoyanga akimwacha Wakazi aende, kwa sababu Wakazi sio mara ya kwanza amefanya hivyo kwa Zuchu, amefanya hivyo kwa wasanii wengi tu. Sasa hivi kwa Baba Levo katia nanga. Kigoma mwisho wa reli imeishia hapo, anabidi alipe milioni 100. Mimi ni Adabu bwana.
Hiyo inakuwa ni Beto Adabu na hii hapa ni Adabu Online. Uko vizuri mwanangu, sio? Na story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Baba Levo pamoja na Wakazi. Of course, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwamuru rapa Webiro Wasira maarufu kama Wakazi kumlipa shilingi milioni 100 msanii na mbunge wa Kigoma mjini Clayton Revocatus Chiponda maarufu kama Baba Levo baada ya kubainika kuwa alisambaza taarifa za uongo na za kashfa dhidi yake. So mahakama ikaamuru hivyo. Katika hukumu iliyotolewa Ijumaa hii ya Machi 13, 2026, mahakama iliamua kwa taarifa zilizotolewa na Wakazi zilikuwa za uongo, za kudhalilisha na zilizoharibu sifa ya Baba Levo, hasa katika shughuli zake za biashara na muziki ndani na nje ya Tanzania. Mahakama ilisema taarifa hizo zilishusha hadhi na heshima ya mlalamikaji katika jamii na hivyo kustahili fidia. Mbali na kumtaka Wakazi kumlipa Baba Levo shilingi milioni 100 kama fidia, mahakama pia iliamuru hivi: Wakazi aombe radhi hadharani kwa Baba Levo kupitia vyombo vile vile alivyovitumia kusambaza taarifa hizo, kuondoa na kukanusha taarifa hizo katika tovuti, mitandao ya kijamii, blogu, magazeti na YouTube, lakini pia kulipa gharama za kesi. Aidha, mahakama ilitoa amri ya kuhudumu, permanent injunction, inayomzuia Wakazi pamoja na watu wake au yeyote anayefanya kazi kwa niaba yake kusambaza tena taarifa za kashfa dhidi ya Baba Levo. Mahakama pia imeelekeza kuwa kiasi cha fedha kitakacholipwa kitalipwa pamoja na riba ya asilimia 7 kwa mwaka kuanzia tarehe ya hukumu hadi malipo yatakapokamilika. Katika madai yake, Baba Levo alikuwa ameomba mahakama imlipe shilingi bilioni 5 kama fidia kwa uharibifu wa sifa yake pamoja na shilingi bilioni 1 kama fidia ya madhara ya kisaikolojia. Hata hivyo, mahakama iliamua kutofidia shilingi milioni 100 pamoja na amri za kuomba radhi na kufuta taarifa zilizochapishwa. Uamuzi huo unaonekana kuwa sehemu ya mwenendo unaoongezeka nchini Tanzania ambapo kesi za kashfa zinazotokana na taarifa za mitandao ya kijamii na majukwaa ya mitandao zinaanza kushughulikiwa zaidi mahakamani. Mahakama ilisisitiza kuwa mtu yeyote anayesambaza taarifa zinazodhuru sifa ya mwingine anaweza kuwajibishwa kisheria iwapo taarifa hizo zitathibitika kuwa za uongo.